Kesho, kesho, kumbuka kesho,
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, kijana Makasi kisha kujiondoa mkundi la kijeshi la Hodari anaendelea kutolea msaada jeshi la serikali ya Bugo kwa kutofautisha raia na wanajeshi ambao waliokolewa na jeshi la serikali ya Bugo. Pia habari inasambazwa Bugo ya kwamba Ndeko aliuawa wakati wa mashambulizi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Baba Papi anaanza shughulikia jamaa yake. Baba Papi na mke wake wanaendelea kujiswali namna gani watasaidia Papi muda huu ambao anakuwa mwadolescence. Pia Neli hakukubali mpango ya mwalimu ya kumbeba Bugo Sud ajili ya matunzo. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Komanda Kalashi, mbona kosa vile unatatoka na nina kia mbiro yako?
Hapana bi Mwele, mimi siende fasi. Mimi nilikuwa nashuka tu mu secrétariat ya kampi kukamata liste ya bajeshi benye tulitoshaka mpori.
Ah, nikusema ile kazi ya kuidentifie banajeshi ilishaisha. Mbona ile njo yenye nanileta hapa kusudi niyue binafikia wapi?
Mbo usikuwe na shaka, ile kazi ishamalizika zamani. Hizi liste tu mimi nenda kamata ndizo zilikuwa zinabakia juu ni complete rapport yangu.
Abo?
Ndio.
Mnafanya mbio kabisa.
Eh.
Nilikuwa nawaza mimi nakia kuwasaidia, kumbi kazi ilimalizika depuis zamani.
Ndiyo bi Mwele. Lakini ile kazi ingetungia magoti haingelikuwa ule Petit Makasi.
Abo?
Yeye ndio mwenyewe alikuwa anajua wenzake wenyewe walikuwa nabo mpori. Alitusaidia sana kutofautisha jeshi na baraia.
Ah, felicitation kabisa.
Merci bi Mwele.
Felicitation. Sasa Komanda Kalashi, Unaweza kunipeleka kule kwenye bale banajeshi ya hodari biko kusudi ni baone.
Bi Mwele.
Na biko kwanza ngapi?
Bo bi Mwele, usijali na ile problème. Mimi nilibatia kwanza msale ya mzuri na nachungiwa mzuri sana na tanda nimalize rapport yangu. Comme ça après tutabashua mprison kubwa ya Bugo. Bo na concernant nombre bi Mwele.
Ah, Komanda Kalashi, turudie kwa nyuma kidogo.
Ndio.
Mu prison njo unasema utabapeleka?
Ndio bi Mwele. Bo ila iko problème yako, ni kazi yangu ile. Wewe inaweza tusaidia yako ni kuangalia namna gani utarudisha wa raia majamaa zao wenyewe walikuwa wanatekwa nyara na hodari. Na bo bi Mwele, si unajua kama jamaa zao zilikuwa zinabangoya inakuwa muda mrefu hii.
Mimi najua Komanda Kalashi, lakini niambie kwanza juu ya banajeshi wenye balitoka mpori. Inafaa tuelewane, chusie traitement yabo itakuwa.
Bi Mwele, ile jambo isikusumbue. Mimi nikwambia bina concerne ba jeshi na jokipe na bio mipeki.
Komanda Kalashi, shusha kwa roho. Juu iko sa vile mimi sikusikie mzuri.
Ai.
Unasema utatia bale banajeshi mprison. Na japo Bi Margarita mbele aende Irusangi muziara ya kazi alisemaka kama bale banajeshi batabakia kwanza umu mukampi, Kwa kungoya ngisi atarudi.
Bi Mwele, wewe unaona kabisa ile inawezekana, eh? Mule mu prison ndio fasi yao banastahili mule.
Ewane Komanda Kalashi, mi nadhani Bi Margarita alisemaka mzuri mbele aende. Na kama alisemaka vile, manake kuna ingine mawazo juu yabo. Mi sikatale kama bezi ingia mu prison, lakini kwa ile ngambo Bi Margarita njo mwenye anapashwa decide. Mi sijue kama uko nanielewa mzuri Komanda Kalashi.
Bi Mwele, make naona unaona nifate mitindo ya Bi Margarita.
Basi njo chef.
Mbo mimi sitakufuchika. Mimi naona kama Bi Margarita iko natafuta fanya erere kabambi yenye itamkosesha tusha.
Komanda Kalashi, manake kama mina kusikia mzuri, weye uko nataka pinga maorientation ya Bi Margarita, njo vile.
Bon, Mutima.
Karame mwalimu.
Donc wewe na Kambale mnapenda muniongeleshe?
Ndiyo mwalimu, tulikuwa na mashaka kidogo, njo tulipenda tukuongeleshe hayo.
Ah. Ndio. Bon, muongee basi hakuna shida.
Mhm.
Au fait mwalimu, unayua
Ah, Kambale, Kambale sikia kwanza. Jisikie huru kabisa.
ndio mwalimu.
Sawa?
Mhm.
Ongea yote, antuko jisikie huru.
Merci mwalimu.
Ah.
Bon, mie ni kuhusu ile kiwanja ya kabumbu.
Okay.
Mpaka hivi hatuyajua kama tutapata accès kuile materrain za sport namna gani. Na kitu bengine ba vijana bangali banafika hapa kujiabonner.
Ah. Ndio.
Njo nimekuwa napima changa mawazo hapa na Mutima na bengine ba vijana, mafikiri natuishie.
Okay.
Kabisa mafikiri na tuishia mwalimu, na hatuyajua namna gani tutapata autorisation ya kufanyia maaktivite zetu muzile matere za sport.
Ah, bon, sasa vijana nibambie, niko naendelea kufuatilia ile dossier Ili tupate accès kwa ile materrain ya mkomune ya Bugo Nord.
Okay.
Kuko tuka shida kidogo inafaa nitatue bo kabla ya pale kabisa bitakuwa bien.
Mwalimu, lakini tungali na ingine shida hapa.
Tena ya wapi?
Bo afet mwalimu, wakati inakuwa mrefu Nelia iko napenda tena tumika ku reception, kuko babone biko wanafika na banarudia bila kuandikiwa, si ndio Kambale?
Njo vile Mutima. Na kitu tuko na babone ba mingi sana.
Ndio.
Basha kwa ba mingi. Si tulishakosa kama tuanzie wapi.
Ndio.
Na ingine kitu hatuwezi fanya kazi mwalimu na atukupangia hayo.
Bo, mimi naelewa ile. Bo, sasa mnajua kabisa kwa kusema kweli situation ya Nelly ishakuwa compliqué sana.
Ah bon?
Namna gani mwalimu?
Bo, na haiko tu hapa. Na kunyumba ni vile vile.
Oh, mana yanje.
Hakuna hata changement fulani.
Ye baba we, mwalimu, njo kusema hali ya Neli inaendelea tu zoofika.
Inazofika zaidi.
Yodi.
Ndio maana nipima kumpropose kidogo aende kutunzia ku kliniki ya Bugo Sud pale kwa Munganga.
Voilà. Na njoo wazo mzuri ile hata.
Kambale. Tangu nimwambie tu vile. Asha kwa makali sana manake.
Mungu wangu. Jua nini?
Maki ile wazo yangu hataki kuisikia hata.
Maraba.
Haimfurahishi ile wazo.
Hata njoo mihali yenyewe. Akusenielesha kuwa na bazimu.
Kambale.
Kambale, nuvuge ngucho.
Hapana mwalimu, msinielewe mbaya.
Anasema vile.
Mimi simuelewe Neli mwenyewe. Na kwanza mwalimu. Eske vraiment ilombo muulize avi yake? Mimi nawaza ungebeba tu kule Bugo Sud atunziwe hata kwa kinguvu.
Kambale.
Aye tunaweza sema vile Kambale.
Habikwake vile.
Hapana, mtanisamee Mutima rafiki yangu, mtanisamee. Mais situation ya Neli ishakuwa grave sana quand même.
Ikuwe grave wala hapana. Hawezi sema kama Neli ishakuwa na bazimu. Msifanye sawa vile mnasahau wenyewe vilifikiaga Neli tangu zamani.
Voilà.
Na vile vyote Mutima, lakini unaona.
Lakini nini Kambale? Tunapasha jikaza kumuelewa. Tunaweza fikiri sema Neli iko na katara kwenda tunziwa kule Bugo Sud na kitu iko na sheria. Na si aongea naye sijue kama rezo gani njoo natuma na katara kwenda tunziwa Bugo Sud.
Lakini wa Mutima, unakosa mwenye sababu kama hapa sasa hivi alikupiga kofi. Kufuatana na gisi muko barafiki nyi wawili. Unaona vinawezekana kutendea acte ya vile kabisa. Habisikilikane.
Kambale, upime kwanza jitia kufasi ya Neli.
Hatari.
Utaelewa kama Neli ashakapitia mashida za mingi kabisa tangu zamani.
Voilà. Inafaa tufanye nguvu sana bandugu. Tumushughulikie, tumpatie moyo.
Aha.
Ndiyo.
Njoo ya lazima ile.
Ni vya nguvu sana mwalimu. Akose.
Bandugu, samani kidogo. Nikamate kwa hii appel. Oui, chérie Merveille.
Hapa Neli.
Ah bon? Nikuye tuongee d'urgence.
Birisha kama ni vile.
Allô? Allô? Ah.
Inkoko yambaye ibutura.
Nkoko yambaye ibutura.
Chuma, unajua ni kusema nini?
Mimi sijua hata, niambie kwanza.
Ni kusema kukina vaka butura.
Nini? Mara we, unanifurahishaka sana we kabisa. Ewa, Mutoni. Ewa, tubadilishe. Désormais, mbele ya kuniambia kitu, eh? Tunaisema kwanza mulugha yetu ya hapa Bugo, njo sasa unaniambia njo kusema nini mulugha yenu. Juu hapa manake kasifanyange utanisemesha mabetizi.
Mutoni, Mutoni, Mutoni.
Kabura, nini?
Kila siku nakueleza kama watu wa Ugo si watu wenye dhamiri nzuri kabisa.
Ki?
Haupendi nisikia wewe.
Kuko nini?
Eh?
Kabura, tulizana kwanza eh? Ni nini tena?
Hapana, siwezi tulia. Sasa hivi nimetoka kwenye kambi ya kijeshi ya Bugo, nimekuta askari wa Bugo wamekoa tu watu wa Bugo tu. Wamemwacha ndugu yetu Butoi mkononi wa maudari juu wamwangamize tu.
Mungu we. Hora Kabura. Utanguye gute gutuka abantu bibuka kandi ubona Cuma ari ngaha?
Ah, Mutoni.
Sasa navyumva basi, navyumva.
Acha Kabura aseme bwana, biko ae. Eh? Kama niko hapa njo seme biko kuro yake.
Mutoni, nikuvuga ko Chuma yamaze kumenya ururimi rwacu.
None.
Kabura, lugha zote ni lugha tu na zinasikilikanaga kama mtu anatiria attention. Sikiliza sana kwambie, Kabura, mimi naelewa. Hata mie ningekuwa fasi yako, ewa, ningeshutumu tu watu vile vile.
Chuma, unasemaje?
No, njo vile tu.
Ni kweli kabisa unayosema?
Ndio, ni kweli. Na ewa, lakini nakumbuka wakati moya maneno ya chuki ilikuwa ishaanza zunguruka zunguruka hapa.
Maneno gani?
Ewa, aseme wakimbizi ndio wanaletaka ile magonjwa ya kuambukiziana.
Yesu. We.
Na mie wakati moya nilikuwa nishaanza bitika mbele ni iwe kweli.
Acha habari zako Chuma. Ni kwepesi kwako kusema hivyo sababu wewe humfahamu Butoi.
Njo kweli.
Bora Butoi angekuwa ndugu yako mkaji wa Bugo.
Kabura,
Imekuwaje wewe mkaji wa Bugo? Ujue namna gani gisi wakimbizi tunateswa na mashambulizi na matusi ambayo kila siku tunatukanwa na wakaji wa Bugo.
Kabura, nakuomba ushushe kwanza hasira yako.
Ndeka, ndeka, ndeka.
Sababu hasira yako umesahau hata mambo mengi mema Chuma mwenye alitufanyia na watu hapa Bugo sisi wakimbizi, eh? Nadhani si vizuri kushtaki watu wote kwa jumla. Sababu we mwenyewe unafahamu jinsi Chuma na wengine watu hapa Bugo walitufanyia mema sie wakimbizi.
Basi nifanye nini? Eh? Ni hasira ndiyo imenipanda sababu ya ndugu yetu Butoi.
Ah, nadhani ingekuwa vyema ulize kwanza Komanda Karashi habari za Butoi na wengine wakimbizi kabla ya kuchukua maamuzi yoyote.
Kwanza unanikumbusha mtoni wa hata na mie naenda nione kwanza Bisafi.
Bisafi wa wapi?
Bisafi ndio ule mama mwenye anatumikaka kudwane. Kusudi naye nimuulize.
Okay.
Juu yeye mwe alipokea mloko yake mwenye alitoka kubale balitoka kupori.
Kweli?
Basi ule tena. Agizi akanjani ka kidogo. Hakuna gizi ni mkwepee mwaka njia.
Baba Papi.
Oui.
Ndiaye wangu.
Ah, pole pole tu moshe. Wapi vitu iko hatari mkuu.
Amaraba leo mimi nashangala kabisa. Ulifanya aje ujitushe mule bikombe ya moto moto ya bibi yako? Eh? Leo kwa mafiki ya restaurant ya bibi yako?
Mawazo yako tu kubakia karibu na jamaa yangu ni kujigunjia mu vikombe ya bibi yangu.
Utanisamehe ndugu yangu. Menjo vyako vile. Si ulishakabakia njo kazi yako ile.
Lakini unasemaka mbaya vile maele ya yeye. Eh? Haiko kosa yako, ni juu wewe haungaikiake familia yako wewe.
Ambo?
Ndi hauhangaikiake familia yako ndio kwa maana uko hivyo.
Mpaka pale mimi siyasema mbaya ndugu yangu. Mimi nawaza uendelee kukua boy wa bibi yako. Ile njo kazi yenyewe utabakia nayo.
Okay, njo vile mimi napenda.
Sawa basi. Sasa maki wewe ushakaamua. Unasema si barafiki yako unatutupa kumambuzi. Utashughulikia jamaa yako njo ya maana, si ni vile?
Lakini twende kwa normal. Ushakuwa na kinywa mbaya hivi haiki pasi.
Ema?
Eh? Hawezi heshimia miaka yako vraiment. Na mbele ya kusema vitu, hawezi sasa zungurusha lulimi mara pili avant uniambie ile mwabwerere yako.
Acha kuchimbi ndugu yangu. Ha? Utasema kwa rafiki yetu wewe. Uko rafiki gani mwenye unakatalaki achangia na si hata chupa? Tukunya hata mwa pamoja. Jua kuongea maongezi ya maana ya kumaliza kiburi ya ule imbwa.
Sasa Oh, twende hivi.
ule mwalimu.
Maanake wewe unataka onesha kama mwiyo wakati yote yenyewe tuko na wewe, hakuna kitu kinyewe nishakafanya kia maana kia kukwesea mwalimu.
Ema, tushamkosea wapi? Angalia sasa kuzunatani nikosea adabu mwa hii barabara kwa. Eh? Ile maaktivite yake yote angali nafasi kama kawaida. Tunamkosea wapi? Kwanza na niko na regrete kwanza kuona na wewe iko sasa jiunga naye.
Nini?
Na pale ba petit ba mingi, ba membre ya club yangu ya karate. Bashanja jiunga na?
Abo? Aye tu.
Nisha remarque.
Sikia kwanza, mie siwezi jiunga na ule kiwerora mwalimu. Mie na mwalimu hatuzichangana hata kidogo.
Bon.
Ile choko na unayo.
Nikisikia vile unaweza nipandisha moyo kidogo. Baba papi. Bila kukuvicha. Ima siku yote ushaanza niletea boga na wasiwasi.
Ae, kipasi, tuache kwanza vile vyote. Ni tu niko najikaza kusogelea familia yangu. Na ndio maana uko nawaza sihangaikie dosia ya mwalimu, lakini tufanye hivi. Niambie mko napanga nini ya kumalisha mwalimu, niko tayari kuwakompanye. Wachikani.
Acha kwanza ni. Asa, baba papi, mwanaume mzima kama anashindake kwa saidia bibi yake kukalanga nyama, anaweza vicha siri kweli?
Nani njoo mwenyewe nasema hapa?
Niko naweza punguza confiance yangu kwako.
Eh bwana Kipasi, kama unapenda niendelee kukusogelea, ukuwe na chakula vya kuniambia.
Ema?
Ile njoo ukuwe na unayo.
Bo, sawa basi, bishe pale.
Basi nini? Eh? Unasoka mimi niko mtu wako wa confiance lakini.
Oui, allo Petit Pomba. Mambo yote ni tayari? Sawa, fanya vile peti yangu. Mimi niko nyuma yako kabisa. Courage.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Wakimbizi kati yao Kabura walifikiri kama jeshi ya serikali ya Bugo iliokoa tu wakaaji wa Bugo na kuachilia wakimbizi ambao walitekwa nyara na kundi la kijeshi la Hodari. Hali hiyo iliongeza woga na wasiwasi mkampi ya wakimbizi. Je, Kabura na wengine wakimbizi wakati wanatambua kama kuko ndugu zao ambao hawapatikane miongoni ya watu ambao waliokolewa, ni nini wanaweza kufanya ili wapate habari kamilifu pahali ya kuishi woga na kulaumu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu, Ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho,